Kinachotafutwa ni vibe la mnyama Simba kwenda kumuondosha, kumfunga Vipers siku ya Jumanne ya Februari 7 mwaka 2022. Sisi tunasafiri pamoja na mnyama kwenda kwenye safari hii ya beach kule kwenye fukwe za Coco jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unashuhudia tayari vibe likiwa linaendelea na burudani zikiwa zinaendelea za aina yake. Niko na Kisugu hapa tuzungumze. Bana, vipi?
Safi, mambo Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Mambo mazuri? Hongereni kwanza. Vipi hali?
Asante sana, tunashukuru. Tuko salama, tuko na afya njema, tunakula mdogo mdogo, tunaelekea Coco Beach kwenda kutimiza ile party siku ya Simba kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Vipers siku ya Jumanne.
Safari ya beach mnyama akosekani.
Safari iko vizuri, nafikiri kama ulivyoona tuko maeneo Manzese, tuko sawa sawa. Lakini wote kwa wote tunapenda kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza ili jambo letu liweze kufika salama.
Mara ya mwisho wakati mnafanya hamasa kama hizi, bahati mbaya mkaenda kupoteza dhidi ya Raja Casablanca. Safari hii anakuja Vipers, mnamwandalia dozi ya namna gani ninyi kama mchezaji wa 12?
Siku zote tunasema Waswahili, yalosupita si ndwele tugange yajayo. Ni kweli tunakubali kwamba mchezo tulipoteza, lakini tumeshasahau. Tulipoteza dhidi ya Raja, tunakwenda kucheza dhidi ya Vipers. Tumechukua pointi 3 kwao, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na umoja uliokuwepo tunakwenda kuchukua pointi 3 pia katika Benjamin William Mkapa. Kwa sababu pointi 3 za kwa Mkapa ndio pointi ambazo zinatupa dira mwaka huu kuelekea robo fainali ya klabu bingwa katika bara la Afrika.
Na hapana shaka ushindi ambao ulipatikana kule kwenye uwanja wao wa nyumbani unawaonyesha dira kwamba mnawaweza.
Ya, ni kweli, tuna kweli tunaweza kwa sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa, na imani Robertinho ameandaa timu vizuri, mashabiki kisaikolojia tuko sawa sawa, management wako vizuri. Kama tulivyosema Simba slogan nguvu moja, kwa umoja wetu tunapelekea kwenda kumfunga Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuna slogan yetu kwa Mkapa atoke mtu. Kwa bahati mbaya Raja Casablanca ametoka, lakini hasira zetu tunapeleka kwa Vipers. Tunamwambia Vipers ameingia katika sehemu ngumu, ameingia katika sehemu ambapo Simba wanahitaji pointi 3 kuliko ni kitu kingine katika dunia hii.
Kwa hapana shaka hamna wasiwasi wote, Vipers mnamwandalia dozi nzito.
Vyovyote itakavyokuwa, lazima Vipers afe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Punda afe, mzigo wa Bwana ufike, lakini Vipers hana namna ya kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini nafahamu kwamba na wao ili kurejesha matumaini inabidi wapate matokeo kwenye mchezo wenu. Hamuoni kama kuna ugumu utakuwepo pale?
Mechi sio kuidharau, kwa sababu Vipers ni timu na timu yote inayoshiriki klabu bingwa ni timu ya kuheshimu, lakini kwa namna ambavyo tulivyojipanga na tunaamini wanajua wachezaji wetu muhimu wa mechi hii, na ndio maana nasema Vipers lazima afe kwa Mkapa. Maana gani? Unaona mashabiki saizi tuko kwenye jua, lakini tunapeleka hamasa kwa maplayer wetu, tunapeleka hamasa kwa wachezaji wetu, tunapeleka hamasa kwa management yetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na spirit kubwa kupambana na kuweza kuchukua pointi 3.
Idea hii ya kwenda beach kufanya party na kuibadilisha ile fukwe pale bahari ya Hindi kuwa rangi nyekundu imetoka kwa msemaji wenu Ahmed Ally. Unamzungumziaje Ahmed Ally?
Hii ni Simba Sports chini ya msemaji semaji la CAF Ahmed Ally. Ni kijana ambaye ana talent kubwa katika kichwa chake. Ni kijana ambaye anatoa mwongozo, kwa maana usemaji si usemaji tu. Kuna vitu unaweza kubuni kwenye timu ambavyo unaweza kuacha taswira nzuri kwenye timu. Kuna wengine walisema wao hawawezi kufanya, tumeona wamefanya, lakini kila ukicha tunajaribu kubadilisha system. Leo tuko hivi, kesho tuko hivi, na ndio maana leo tunaelekea Coco Beach. Wanaoiga waige, kuiga jambo zuri sio dhambi. Namwambia mdogo wangu kuna vingi anaviiga na hivi aendelee kuiga.
Nani huyo?
Mdogo wangu anajijua.
Anajielewa.
Anajielewa.
Bana, kila heri. Safari ya beach nini hakikosekani safari hii?
Hakuna kitu ambacho kinakosekana, tunakwenda katika sehemu nzuri. Wana Simba tumejiandaa, kuna burudani nyingi. Mimi mwenyewe kuna mtu kisukari tumewekewa pambano letu la ngumi. Tumewekewa raundi 4. Na yupo kisukari hapa ananikimbia huyu hapa kisukari.
Kuna ngumi kule za kuchezwa?
Niko naye.
Mna pambano lenu?
Tuna pambano letu kisukari la raundi 4. Namwambia kisukari hatoki kama Vipers alivyotoka kwa Mkapa hatoki. Na leo kisukari hatoki katika uwanja wa Coco Beach.
Bana, sikuvunja nguvu za kwenda kupambana na kisukari.
Asante sana bwana.
Bana, shukrani sana. Namna hiyo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na safari yao ya kuelekea beach pale Coco Dar es Salaam kuona shughuli namna ambavyo zitaendelea. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Voice.